Ndiyo bwana journalist, naona kuna nukta tatu hapa. Nukta ya kwanza tunaongelea volcan, nukta ya pili tunasema mauaji haishe, nukta tatu tunasema basha nommer ba maire na ba administrateur territoire. Volcan iko phénomène naturel, tulisikia anja mu 42 wakati ya colonisation, ikakia talamuka tena mu 72, ikakia lamuka tena mu 2002 na leo nakia lamuka. Tulifata ba technicien banasema iko banaita avorton, ni kusema ilitoka na muda yake haienea, ilipaswa toka mu 2025 2027, sio vile banafanya calendrier yake. Tulisikia mambo mingi sana, bana condamner OVG, bana condamner, bana condamner huyu, ile tututie pembeni. Tushukuru Mungu, tunasema hii volcan mara hiyo haikuwa saa 2002 juu haifai madégâts ya 2002. Il faut tunashukuru njo Mungu. Ile macondamnation huyu alikuwa na surveiller no no, ile tunajua njo hali ya Kongo ile. Tunajua politique Kongo bana kuwaka tu. Sasa kuna kuwa shida njo kila mtu anasema n'importe quoi. Amesema tu bila sababu gari ilikuwa pale mtu yote alikuwa analala. Donc tusicondamner huyu ube tuache huyu, hapana. Iko vitu vilishapita, tupitie kule tupatie njo leçon pour que kesho ile malheur isikuwe tena. Tulipata gouverneur ashatia commission, sema OK, c'est très bien. Batu watoke mwingine baende, OK sawa. Sasa batu walikuwa kule kule kwenye banaenda. Gouvernement tumekamata mipango gani? Tunaanza iko ya lazima sana. Liwali wa jimbo na bale batu wa ma ONG bangalie koma kwa keire batu. Na mtu mwenye ashapoteza nyumba yake anateseka, hana tena mbele, hana tena nyuma. Kule kwenye anakimbilia ataishi namna gani? Atapokelewa na nini? Tulisikia kule wanasema 40,000 tôles. Ile manzanza mtu hata nano kule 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 kwenye atakimbilia. Donc gouvernement mfae mbio tupate ile msaada haraka kule kwa watu wanakimbilia, basikose chakula, basikose dawa, baweze kuona kama gouvernement na ba accompagner. Tunajua beba alikuwa Goma, wale ba ministre bataleta rapport na bataangalia kwa watu waweze kupata solution mbio. Ile ndio kilio yetu. Na ya pili, hatupendi mwi volcan mkwe tena hii tunaita volcan business nitatusumbua. Kwani mara mingi sana unasikia ma ONG bakubwa banaprofiter mule kitu banje bafanye tena ma business fulani fulani. Sasa peuple nakuwa kwa victime ya ma business ya ma ONG na bakubwa. Ile nako jambo tunasema il faut kuiangalia mzuri sana. Tuangalie ndio situation ya population, tuangalie ma intérêt zetu. C'est très important. Neno ya pili, kweli mauaji. Peuple ngana jiuliza état de siège shaka nyumba hii ya njaka. Pourquoi bangali banaendelea kuua watu? Kuko nini? Mkubwa gouverneur, mon général, tunakuheshimia sana. Kukuwa na étoile tatu hapa kulibega ni kusema uko jeshi wa kweli, una mérite. Na kukuchagua kwa gavana wale Nord Kivu mubale ba généraux bote, ni kusema rais anakutilia espoir utuprouver. Tulikuwa sûr que ulikuwa unachunga bakupatie ba maire na ba AT njo uende kufika Beni, njo watu wa Beni mpaka leo banakungoya mikono mbili habaya kuonaka. Nasema huyu bali umetaka njoo yake maliza massacre ya Beni. Kwa maana tu yamuonaka mpaka leo iko wapi? Njoo occasion hii bwana liwali, hivi ushapata bahati. Tunajua kuna jireserve kwenda Beni juu kungali autorité civile, watu watu kupana makosinye bie Butembo, hivi kuletea ba militaire fambi uende kule. Kazi balikupatia iko ya muda, après 30 jours ana renouveler na batakuévaluer. Ile volcan ishapita, isikupreoccupe tena sana pana. Sisi tunazoishi na volcan depuis miaka yote hii, ile sikupreoccupe sana pana. Achia bale batu wa coordination ya ndani ya protection civile, bale bafanye kazi, batana kupatia rapport. Mais wewe jioccupé na kitu lazima sana ile insécurité. Hatukufundishe kazi hapana, mais tunakuomba kama kiongozi. Juu ile phénomène volcan ishatoka ishaenda. Medamu watu wanamwangika Beni, watu wanachinjiwa Beni. Ile ndio mission kama alikupatia. Shuka ku terrain enda ufanye kazi. Wewe ndio commandant ya jeshi yote ya Nord Kivu. Na tunasemaka armée ni commandement, wewe ndio liwali, wewe ndio numéro 1. Tunakuomba ushuke ku terrain ndio ufanye kazi. Na sasa utafanya kazi ile matokeo utatupatia ushuhuda na uhakika. En tout cas liwali tunakuomba shuka ku terrain, pardon, tunakungoya Beni, tunakungoya Butembo, tunakungoya Oicha, enda mbio ku terrain nafanya kazi. Présence yako itasaidia, itaremonter moral huko général to apprendre kitu. En tout cas ile kuombi yetu sana kwako. Bali viongozi baba alikuwa nommé. Haiko mbaya. Tunasema félicitations bandugu, mnakamata kwa administrateur na bumea na biengine vyetu ma commune. Très bien. Mais faut mnajua kitu moya, mko na mission spéciale ya muda. Ni après 30 jours ataba évaluer.
Musingie walita makomisio ya burebure, makofia maparcelle, hapana. Tia ordre, tia sécurité uko jeshi. Population inangwa kuweye sécurité, inangwa kuweye ordre. Baseme akumbe kuleta mea jeshi vile ndio vitu vinakuwaka, kuleta administrateur territoire jeshi vile ndio vinakuwaka, kuleta bourgmestre jeshi vile ndio vinakuwaka. Ndio tunabaomba hako. Na kama tia ba policier quelque part, fasi fulani fulani, jua wanapenda peuple nazoea ile tenue bleue ya population. Peuple sikuwe frustré. Inaomba peuple najua kuishi na viongozi. Ndio kwa maana nye ba colonel ya la police mujikaze. Mujikaze. Musingie mule mavitu ya kidogo kidogo ya makomisio ya maparcelle vitu. No, achana na vile vitu. Fanya kazi kama jeshi, tumika bakuevaluer na kesho resme ni beni nomene banaume. Peuple nangwa kunye resultat. Na shie population mwingine tusidistraire bakubwa pana. Rongana ka conflit na mtu nyoka kajo marabo huyu ni soda iko ndugu yangu na mimi nifanye hiki. No, ile ma trafic d'influence, ile ma clientélisme hatupendi. Mubakie na mshiwa mulete mkubwa information ya kweli ya sûr. Juu iko na mission spéciale. Tusingize bakubwa mu ma distraction, hata basaidia. Juu tuko na kilio, mauaji hii yaisha. Tufungule macho. C'est très important. Juu hii état de siège njo ultime. Njo ultime, njo silaha ya mwisho yenye gouvernement yetu ina utiliser. Ile njo silaha ya mwisho. Balangala basha shina mambo yote na tupime tena hii. Hii njo ya mwisho. État de siège kisha kuwa njo banasema pale njo mwisho. Sasa hii mwisho isitushinde. Na mimi nawaza mkadra secret défense. Barisha panga na ba jeshi ya Uganda baangalie kwa basafishe. Tu tunabaangalia tu. Juu tumeteseka sana. Mtusaidie malize hii vita. Ile ndio mission spéciale, ile pori iweze mtu aende arudie mshamba yake. Mtu asiende kufia mnyumba yake bana mtiza sawa nguruwe, sawa kuku, sawa kururu. Tumeteseka sana viongozi. Mtusaidie pardon. Kalungute bene bawe batu kule mapabuka. Sasa batu wanajua état de siège mwenye iko nini? Haboya changement. Voilà pourquoi tuna interpeller bakubwa mtusaidie pour que mulete le changement. Peuple sema benye président de la République alisema tumeona sasa ni kweli juu changement imekuwa, mauaji imeisha na hali imekuwa mzuri. Donc ile ndio kwa neno lazima sana tujikaze, tujiunge, tufanye vitu ya umoja, tusikuwe distrait. Na tukaweza ile tukawa tumefanya kitu kabambi sana na lazima sana.